Mtazamaji wa M15 TV, hapa bado tuko kwenye dimba la Benjamin Mkapa baada ya mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kumalizika, Young Africans akiwa ameondoka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya TP Mazembe. Kila ambacho walikuwa wanakizungumza wananchi kabla ya mchezo kimeweza kutokea na Young Africans ameweza kuondoka na pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani. Majina yangu ni Memorasa Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Tuzungumze hapa na mashabiki ambao wanatoka uwanjani muda huu, watuambie kila ambacho kimewafurahisha leo. Mzee Mpili, shikamoo. Huyo ni Mzee Mpili, amegoma kuzungumza chochote baada ya ushindi hii leo. Bado tuko hapa tunazungumza tupate maoni ya mashabiki wa Yanga.
Nzima klabu mbili ni Afrika, Afrika nzima ni klabu mbili pekee zilizofanya comeback, National Ahli na Dar es Salaam Young Africa ambayo inakwenda kuwa bingwa wa kombe hili.
Ha? Ndio.
Hatuna baya, hatuna mengi. Huko Tunisia lolote liwakute, ndio lolote liwakute, sisi hatuna performance inatisha mama, hujaona yule Zinedine Zidane Zizou Afrika Pacome, umeona anachofanya?
Bwana we. Performance umeenjoy nayo lakini
Anawageuza tu pale katikati, kina Zemanga Soze wamezeeka. Ifike mahali mwezeka Tumbi asajili vijana. Hii Yanga inaua. Inaua. Gusa achia, tuko kwao. Bao tatu safi na refa kawabeba, tulikuwa tunakula nane.
Pointi 4
Pointi 4, hatuna baya, tunaenda kumpiga mtu kwake.
ndio mnaenda.
Ndio tunaanza safari. Yaani leo ndio tumeanza mashindano. Tuna mechi mbili, tuna mechi na Al Hilal pale Mauritania, tunakwenda kumpiga na ndio tunakwenda kufuzu. Tunamsubiri hapa Mwarabu MC Alger, atatuambia zile mbili alitupigaje.
Umeelewa boli la mchezo.
Hatuna mengi.
Ndio mheshimiwa.
Yule mzee wa gusa achia twende kwao, touch release and attack yupo hapa na mwisho wa siku tumeona kweli maana ya gusa achia twende kwao.
Yeah.
Mmeona vijana wamepapatuka wakapata kigoli kimoja wakajisahau kwamba hii ni Yanga ambayo imerudi kwenye makali yake, sijui umenielewa. Sasa mwisho wa siku tumewaonesha kwamba Yanga ni wakina nani, sisi ni wakubwa hapa East Africa na Afrika nzima kwa ujumla. Tumewaonesha, tumechukua pointi 3 na magoli 3 kwa mpira, magoli kama yale, magoli ya maamuzi. Leo hii kijana Clement Mzize amefanya uamuzi na amefungua njia kwa magoli yetu ya Young Down Africans. Ase tunatisha sana. Yani
Kwa hiyo ile kauli ya TRA imefana leo.
mimi nilikwambia, kama nakumbuka wewe ulinioji pia, nikakwambia TRA wazee wa touch release and attack, tunaenda kukionesha Benjamin Mkapa, na leo tumekionesha kweli. Tumegusa, tumeachia, tumeattack. Kama umeona TRA imelipa, sisi kama TRA wa mamlaka ya ukusanyaji wa mapato, sasa sisi ni wakusanyaji wa pointi 3, sio za NBC tu. Sasa hivi tunakusanya hadi za CAF Champions League tumezikusanya. Yeah.
Unazungumzaje kiwango cha Kibwana Shomari, kwa sababu tumeona kwenye kipindi cha kwanza hakuwa bora zaidi, lakini kwenye kipindi cha pili tumeona kama kuna kitu alikiongeza.
Ile ndio maana ya kuwa professional player, si umeelewa? Ukicheza na wachezaji wakubwa una gain vitu. Kibwana kipindi cha kwanza mimi nilikaa na jirani yangu akasema Kibwana atoke sijui vipi, nikamwambia sikiliza, huyu ni mchezaji mkubwa hapa, ndo inabidi aonyeshe ukomavu wake. Amekosea, arikave, atulie, arudi, ajisawazishe. Na kweli ndo alichokifanya Kibwana. Hajatoka kwenye mchezo, amerudi vizuri, amerudi kwa kasi, na mwisho wa siku tumeona matokeo yake, tumeona faida zake. Tumepata alama 3, ameshika kabisa ule upande. Kibwana leo anaruka, Jadu mwenyewe ana afadhali rafiki yangu. Anaruka hata Jadu ana afadhali. Yani anapaa kabisa kama eagle. Umeona? Yani maana touch release and attack ase inazidi kufanya kazi. Ally Kamwe ulipo, naomba tafuta kingine tuletee, si tutaimba nacho, tutasema nacho. Ulisema nikutafsirie kwa Kiingereza, nimekutafsiria. Nataka ulete kingine nikupe tena.
Hebu wape hiyo ya Kiingereza gusa chini.
Touch, release and attack. Yani una touch, sawa, unapokea, sawa, una release, unaachia, alafu una attack, unashambulia, unakwenda kwao. Si umeelewa? Ndio tunachokifanya kwa Yanga Young African, na tutaendelea kukifanya hiki mpaka msemaji wetu atakapotuletea nyingine na tutaruka nayo.
Matumaini yapo.
Matumaini ni makubwa sana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Sasa naomba nizungumzie mpira. Yanga tulikuwa tumeyumba tu kwa sababu fomu yetu tulikuwa hatupo nayo na kulikuwa na sintofahamu kadhaa, lakini tumeziseto. Na kama mnaangalia, kama light Yanga angecheza kama alivyocheza leo mechi zilizopita, saizi Yanga angekuwa na pointi 12. Nyote ni mashahidi, lakini tulikuwa tumepoteza ile fomu yetu. Sasa fomu yetu imerudi. Sio yule Semaja, sio yule sijui nani, wale wote kiwango chao ukikompea na Yanga ni kidogo. Mazembe leo kama mnashuhudia alitakiwa afe goli zaidi ya goli 5 leo. Kama mkweli nini watu wa mpira, alikuwa anakufa zaidi ya goli 5. Sasa hii ndio Yanga.
Unafikiri
Kwa hiyo hawa wanaokuja wataendelea kutupa pointi. Tutaonesha kwamba sisi tulitetereka kidogo, ila kwetu ni huku.
kimataifa tumeona Yanga kweli imekuwa ikitafuta nafasi lakini inashindwa kutumia vizuri, yani kwenye kumaliza. Unafikiri tatizo liko wapi hapa?
Tatizo Mimi naweza nikasema sio kama ni tatizo. Kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa kukosea, sawa? Unapokosea unatabidi nini ujirekebishe. Unapojirekebisha unatumia nafasi na unapata matokeo. Kukosea yote anakosea, unaweza ukakosea, lakini issue utaendelea kukosea au uta maintain au utarudi katika fomu yako. Ndio tulichokiona kwa Yanga. Yanga walikuwa wanakosea, lakini nafasi zilizopatikana wamezitia kimiani na ndio maana 3-1.
Hii utakutana na timu nzuri zaidi itakuja kuadhibu.
Mimi naamini katika kundi letu hakuna timu nzuri zaidi ya Young Africans. Na kuhakikishia katika kundi letu hakuna timu nzuri zaidi ya Young Africans. Ni fomu tu ilikuwa imepotea, sasa hivi tumerudi kwenye fomu yetu. Naomba mshuhudie na naomba tutakutana katika game ijayo hapa hapa kwa Mkapa. Mtashuhudia Yanga akiendelea kukusanya alama zake tatu. Yanga ni kubwa, Yanga ni bora. Katika kundi lile hakuna wa kutusumbua.
Kwa hiyo alama 6 ambazo zimeshikiliwa na MC Alger pamoja na Al Hilal ni za kwetu.
Ni za kwetu 100% na pia kwa Mungu wangu. Baba Mungu nakuapia, alama zetu 6 zipo kwenye mikono ya watu na tutazichukua. Na mama ataendelea kutupa pesa zetu. Yaani mama ataendelea kutupa pesa zetu mpaka aseme Yanga, jamani mnanifilisi, mnafilisi nchi. Yeah.
Leo mmekusanya milioni 100 ngapi?
Leo tumekusanya magoli ya mama, kila goli milioni 10, tumekusanya magoli matatu, milioni 30 leo tumeondoka nazo. Milioni 30 kwa Yanga ni pesa ndogo sana ukikompea na furaha ya wana Yanga. Si umeelewa? Sisi tumefurahi zaidi kuliko milioni 30, ila tunampongeza mama, tunamshukuru mama kwa kutupa motivation kama hizi. Asante sana. Leo mechi zilizopita, saizi Yanga angekuwa na pointi 12. Nyote ni mashahidi, lakini tulikuwa tumepoteza ile fomu yetu. Sasa fomu yetu imerudi. Sio yule Semalja, sio yule sijui nani, wale wote kiwango chao ukikompea na Yanga ni kidogo. Mazembe leo kama mnashuhudia alitakiwa afe goli zaidi ya goli 5 leo. Kama mkweli nini watu wa mpira alikuwa anakufa zaidi ya goli 5. Sasa hii ndio Yanga. Kwa hiyo hawa wanaokuja wataendelea kutupa pointi. Tutaonesha kwamba sisi tulitetereka kidogo, ila kwetu ni huku.
Kimataifa tumeona Yanga kweli imekuwa ikitafuta nafasi lakini inashindwa kutumia vizuri, yani kwenye kumaliza. Unafikiri tatizo liko wapi hapa?
Tatizo mimi naweza nikasema sio kama ni tatizo. Kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa kukosea, sawa? Unapokosea unatabidi nini ujirekebishe. Unapojirekebisha unatumia nafasi na unapata matokeo. Kukosea yote anakosea, unaweza ukakosea, lakini issue utaendelea kukosea au uta maintain au utarudi katika fomu yako. Ndio tulichokiona kwa Yanga. Yanga walikuwa wanakosea, lakini nafasi zilizopatikana wamezitia kimiani na ndio maana 3-1.
Hii utakutana na timu nzuri zaidi itakuja kuadhibu.
Mimi naamini katika kundi letu hakuna timu nzuri zaidi ya Young Africans. Na kuhakikishia katika kundi letu hakuna timu nzuri zaidi ya Young Africans. Ni fomu tu ilikuwa imepotea, sasa hivi tumerudi kwenye fomu yetu. Naomba mshuhudie na naomba tutakutana katika game ijayo hapa hapa kwa Mkapa. Mtashuhudia Yanga akiendelea kukusanya alama zake tatu. Yanga ni kubwa, Yanga ni bora. Katika kundi lile hakuna wa kutusumbua.
Kwa hiyo alama 6 ambazo zimeshikiliwa na MC Alger pamoja na Al Hilal ni za kwetu.
Ni za kwetu 100% na pia kwa Mungu wangu. Baba.